Gonga na mwenzako mwambie kwa Yesu kuna raha. Kwa Yesu kuna raha.
Yeah.
Halobosakatana. Hey! Umuone Yesu na yeye akuone. Wewe acha tu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Yeah.
Makofi na vigelegele kwa Bwana. Jana mama mmoja akanijia kwa macho ya huruma akisema, mtumishi, mimi ni mpweke, mume wangu amenitelekeza, naishi maisha ya kipweke, hata ukimwangalia usoni ni mpweke. Nikamwambia umeokoka? Akasema ndio. Na unaye Yesu? Akasema ndio. Akasema hujamuona bado wewe, hujamuona Yesu. Nikasema nayapenda sana maisha ya upweke nikiwa na Yesu. Nakumbuka nilikuwa Marekani miaka kama mitatu hivi, niko peke yangu, halafu wamenipa self la nguvu, pametulia. Tukiwa na Yesu nilienjoy sana. Ukiwa na Yesu hakuna upweke Bwana. Uwepo wa Bwana. Bwana asifiwe. Wakati mwingine masaa 24 nilikuwa silali, najienjoy tu na huyu Yesu. Nasema huwezi kuwa mpweke ukiwa na Yesu. Hali yoyote unayopitia hakikisha uko na Yesu. Ukiwa peke yako utashaa. Nakwambia hii dunia ina kero. Mama mmoja jana akanijia akaniambia, mtumishi, nimeona nije tu hapa. Hapa nilipo unaponiona nimekata tamaa. Nikamwambia kosa la kwanza. Alafu akasema yani nimevunjika moyo. Nikamwambia kosa la pili. Akasema unasemaje mtumishi? Hali niliyo nayo. Nimeomba, nimeomba. Tangu enzi zile 2019 mlipokuwa hapa, mimi nakukumbuka. Nikamwambia enzi zile ambapo sikuwa na kitambi. Eza, enzi zile tulikuwa wote. Nikamwambia mbona sikukumbuki mama? Akasema tulikuwa wote. Nimepita maisha magumu. Nimepita maisha magumu. Sasa maliza yote. Nikaamua nikasema sasa Mungu basi. Hata sasa kuomba, hebu niache tu. Maana naona kila ninapofanya bidii, najitahidi kukusanya kafungu ka 10 kabla sijapeleka kameibiwa. Nikikusanya kameibiwa. Sasa sijui vilikuwa vinaibiwaje. Yuko mpaka nikachoka na mambo ya Mungu kabisa. Sasa maliza yote, nimepata mkopo wa kama 500,000. Nikafikiri sasa ananiletea aanze upya na Bwana tuiombee. Akasema sasa mtumishi, nimekwenda nimeiweka chumbani, nimetoka kidogo kurudi 500,000 imeibiwa yote. Yani ndio nimefika mahali nikasema basi sasa, yani nusu ninywe hata sumu 500,000. Basi akasema nikaona kuliko kunywa sumu eti nikaonane na wasajili. Nikasema karibu sana. Kitu cha kwanza lazima utubu mbele za Bwana. Kosa la kwanza ambalo usingelikosea ni kukata tamaa kwenye maombi. Yesu ametoa amri, ombeni wala msikate tamaa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hiyo ni amri namba 1 kwenye hili jeshi la Bwana. Omba wala usikate tamaa. Hata kama unakaribia kufa, ile pumzi ya mwisho ukishtuka huko duniani, oh, endelea kuomba. Haleluya. Haleluya. Asikukatishe mtu tamaa kwenye maombi. Kata tamaa kwenye vyote, lakini sio kwenye maombi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunaendelea na somo letu juu ya uwekezaji wa mbinguni. Bwana asifiwe. Wawekezaji mpo? Mpo? Matajiri ya mbinguni hayo. Utayataka. Bwana asifiwe. Tunaendelea na uwekezaji wa mbinguni. Somo letu uchumi wa ufalme wa Mungu. Haleluya. Mtu kabla hajastaafu, wale waliofanya kazi huko maserikalini wanapelekwa training kusoma jinsi ya kuishi uraiani, maana wamezoea kuzungushwa na magari ya serikali. Ili wasife na pressure, lazima wafundishwe kwamba sasa unatoka ofisini unaenda huko mtaani.
Hakuna kila mwezi kukinga mshahara. Lazima ujifunze namna ya kuishi huko. Watu wanapomaliza vyuo vikuu, sema mwanafunzi, ulikuwa na maono mengi, sasa tukufundishe jinsi ya kuishi huko duniani. Sasa kwa nini sisi wana wa ufalme tusifundishane habari za kule mbinguni ambako tunaenda? Lazima tuambiane, usije ukafika kule ukashangaa hola. He? Kumbe miradi kama hii mbinguni haijulikani. Niliwekeza sana. Hujawahi fuga kuku hata mara moja. Una staff, unaweka lundo la kuku, hujui kuna kideli, vinakufa vyote. Pensheni yako yote inaishia hapo, alafu unakufa na pressure. Sasa hapa duniani kuna namna yake ya kuishi ili kule mbinguni akaunti yako isome vizuri. Bwana asifiwe. Akaunti yako isome vizuri. Na nilikwambia wakati mwingine hapa hapa duniani unaweza ukadraw ukavileta hapa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tulianza na somo lililokuwa linasema hazina yako ilipo na moyo wako ndipo utakapokuwepo. Tukagundua kwamba kuna hazina za mbinguni na hazina za hapa duniani. Tukaanza kwamba sisi ni watu wa mbinguni, hazina zetu lazima zikae mbinguni. Hazina zinazowekezwa hapa duniani zinaweza zikakugeuka saa yoyote, ukaingia hasara ambayo itakutesa maisha yako yote. Wengine wamepata stroke, wengine wamepata pressure, mawazo tu kwa sababu ya hivi vihazina vya hapa duniani. Lakini waliowekeza mbinguni, hata ukipiga uchumi wake wote, anasema Yesu ni Bwana. Yaani hapaniki kama Ayubu. Nilikuja na suti ya Mungu, nitarudi na suti ya Mungu. Hivyo visuti suti vyenu vitanisumbua nini? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hayo maneno kuyaongea lazima kichwa chako kiwe smart, kimejaza neno la Mungu kweli kweli. Kuna watu wanaanza kibinadamu, kibinadamu. Hapa ukizaliwa mara ya pili unaenda kiroho tu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haya mambo ninayokuambia ni ya watu wanaoenda mbinguni. Hawapaniki kwa sababu ya vitu vinavyoendelea hapa duniani. Nikose nipate, it is okay. Wala inisumbui. Ili mradi ndani yangu na ufalme wa Mungu tuko sawa sawa. Bwana asifiwe. Jana nikakwambia kidogo juu ya kujifanyia urafiki kwa mali ya udhalimu. Hii ya duniani imeitwa mali ya udhalimu kwa sababu haitabiriki. Haitabiriki. Inaweza ikapotea wakati wowote. Lakini kumbe unaweza ukaitumia hii hii ya duniani. Sijawaambia kwamba msitafute pesa, zisakeni kisawasawa. Alafu kishazipata mjue cha kuzifanyia. Sio zenyewe ndio ziwapoteze tena mpaka kanisani. Zikupoteze mahusiano yako na Mungu. Zitafute kisawasawa. Zitafute kwa nguvu zako zote. Alafu ukizipata jifanyie urafiki. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tuliiona hiyo jana. Na tukaona tunaweza tukafanya urafiki na mbinguni kwa kutumia matendo yetu. Hiyo jana tuliona katika ile Mathayo 25:31 mpaka 40, akasema mlinitendea mimi, mlipowatendea hawa mlinitendea mimi. Matendo yote unayoyafanya kwa ajili ya Mungu, ukisikia unaambiwa kwenye Biblia thawabu yenu ni kubwa mbinguni, ina maana cheki ulioingiza, pesa ulioingiza mbinguni kwa hicho kitendo ulichokifanya ni kubwa sana. Na nikawapa caution ya kwamba kuna watu wanafanya vitendo vingi, thawabu zao wanajulikana sana hapa duniani, masifa kila kona, lakini mbinguni hawakuelewi, hawakutambui. Hiyo ni jambo la hatari sana sana. Sasa tunakuja kwenye eneo jingine ambalo ni namna ya kujifanyia urafiki kwa njia ya sadaka. Nilikwambia unaweza ukajifanyia urafiki kwa njia ya matendo yako, jinsi unavyowatendea watu mema unajifanyia urafiki. Na kule mbinguni, yani unawekeza mbinguni.
Unaweza ukawekeza mbinguni kwa njia ya sadaka. Na hii Yesu aliielezea kwa mfano mkali sana. Ukiangalia Luka 12, Luka 12. Maneno haya watu hawapendi kuyasoma, maana wanataka tu kupokea, kupokea. Mimi nakwambia hizi mali za duniani hizi. Lakini Yesu, yaani usifikiri Yesu alikuwa anachukia utajiri. Lakini si hivyo. Yesu alitaka tuwe na picha ya ufalme wa Mungu jinsi ulivyo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Luka 12:13. Luka 12:13. Anaeleza habari za tajiri mmoja. Luka 12:13. Maana Agano la Kale walikuwa wakiona mtu mwenye hela, mtu mwenye mali nyingi ndio yuko kiroho sana. Yesu akataka kuwanyoosha kwamba hapana, kiroho cha mtu ni kuyafanya mapenzi ya Mungu, ni kutembea kwenye kusudi la Mungu. Sije ukajikuta una kakanga kamoja ukajiona kwamba sisi ndio hata mbinguni tutakuwa wa mwisho. Hakuna hiyo. Nakwambia fanya mapenzi ya Mungu, mbingu itakutambua. Luka 12:13 mpaka 21. Anasema mtu mmoja katika mkutano akamwambia, Mwalimu, mwambie ndugu yangu anigawie urithi wetu. Wale wanaotaka taka urithi hapa duniani. Kuna dini moja inasema tutairithi nchi, wameshagawana magorofa hapa. Anasema akamwambia, mtu wewe, ni nani aliyeniweka mimi kuwa mwamuzi au mgawanyi juu yenu? Yesu hapa ameambiwa, hebu niombee, tamka neno basi. Wanigawie urithi wetu. Mabro wamekuwa wakali, ba mdogo kachukua kila kitu. Sikia Yesu alichojibu. Akamwambia, mtu wewe, ni nani aliyeniweka mimi kuwa mwamuzi au mgawanyaji juu yenu? Akamwambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nakwambia habari za mbinguni. Siangalie masofa ya mtu ukasema hawa sasa ndio ambao Mungu amewakubali. Uzima wa mtu haupo katika wingi wa vitu alivyo navyo, haupo katika akaunti yake inasoma ngapi. Twende kazi. Anasema akawaambia misali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje? Maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu. Akasema, nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. Kisha nitajiambia, nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi, pumzika basi, ule unywe, ufurahi. Anaongea na nafsi yake. Kumbuka, hazina haipo kule kwenye magodown, ni ndani ya moyo wako. Unawaza nini moyoni mwako? Hicho ndicho kitu kinachoongelewa hapa. Sio kwamba kuwa na utajiri ni vibaya, lakini huo utajiri na moyo wako, unawaza nini kwenye moyo? Kuna wengine ni maskini wa kutupwa, lakini mioyo yao Aza. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Hili ndilo swali la kujiuliza. Hivi nitakapoondoka hapa duniani, hivi vitu vitakuwa vya nani? Vitakuwa vya nani? Ndivyo alivyo mtu ajiwekeaye nafsi yake akiba, Asijitajirishe kwa Mungu. Kuweka akiba sio vibaya, lakini kumbuka kujitajirisha kwa Mungu. Kumbuka kujitajirisha kwa Mungu. Namna gani mtu anajitajirisha kwa Mungu? Ndicho kitu ambacho ninakiongea leo, ya kwamba kuna namna ya kujitajirisha kwa Mungu. Jana nilikwambia kupitia matendo mema unayowafanyia watu. Huo wema ulio nao mbele za Mungu ni utajiri mkubwa. Bwana asifiwe. Ni utajiri mkubwa unapofanya chema chochote, unapowatendea watu mambo mema. Jamani, hata hicho utashindwa. Siku nikipata hela nita. Anza na matendo mema. Unamnunia kila mtu. Umevuta mdomo, hata tu neno la kumtia moyo mtu huna. Nakwambia kuna watu wanasubiri matendo mema kutoka kwako. Dunia hii imejaa vurugu kila mahali. Mwingine muonyeshe tu tabasamu, hajatabasamiwa tangu ametoka nyumbani. Cheka tu. Bwana asifiwe. Kuna matendo mema hata hayo ushindwe. Eti sina mtaji. Jamani, hata kutabasamu inahitaji mtaji. Watu wanasubiri tu, kitu ulicho nacho ni kikubwa sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Naona watu wameshaanza kuingiza pesa zao mbinguni kwa kutabasamu. Na waona tu. Unajua nikikuona umeshika shavu hapo umenuna, inapunguza nguvu ya kuomba. Lakini ukinitabasamia, ukasema, ukatikisa na kichwa, kuna upako unaongezeka. Na wewe mbinguni umeingiza account. Haleluya. Haleluya. Hey! Naona watu sasa wamegundua siri ya kuingiza hela mbinguni. Unajua mambo ya Mungu ni ajabu sana. Vile ambavyo ukisoma neno nakwambia wakiwaudhi, wakiwatukana, furahini na kushangilia. Unajua ukifanya tu hicho kitendo, mtu kakuudhi, mtu kakukasirisha, alafu wewe ukafurahi. Mtu kakutukana, wewe ukatabasamu. Mimi nakwambia mbinguni umeingiza hela nyingi sana siku hiyo. Mbinguni yani malaika wanasema yes, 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 hii ni dili. Lakini vijitu vimejikunyata, vina msononeko, nakwambia kuzimu wanashangilia. Sema yes, hizi sura za limao ndio tunazitaka huku. Mimi nakwambia siku moja niko Dodoma, tulikuwa kwenye training fulani. Saa hiyo nilikuwa sina hela ya kunipeleka mahali fulani. Driver taxi mmoja akaniwahi pap. Nikamwambia I say, ninaenda mahali pale. Ninaomba nina 1000 tu. Jamaa aliniangalia. Sasa hivi wewe una akili? 1000. 1000. Akanitukana pale, hapo akawasha gari. Wakati anaondoka nikamwambia ubarikiwe. Alinipromoshia matusi ya kutosha. Hapo nikamwambia ubarikiwe. Hapo natabasamu. Alienda mpaka pale akarudisha gari. Akasema umesema? Nimesema ubarikiwe. Akasema unajua bro, ni kwamba wiki zima sijaingiza kitu. Hapa nimetoka tu garage. Alafu wewe unanipa buku, buku. Basi, lakini hilo neno ulilolisema panda tu, I say. Hallelujah. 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 Watu wa ufalme wana majibu ya kifalme. Hallelujah. Hawajibu kama watu wa dunia. Nakwambia alinipeleka pale nilipokwenda. Niliposhuka nikasema Mungu akubariki sana. Jioni alikuja. Kumbe ni mzee wa kanisa wa hilo kanisa tulikuwa tunafanyia training. Alikuja akasema mtumishi wa Mungu. Nikasema umejuaje kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu? Akasema uliponiambia ubarikiwe, ile trip moja tu nimepata tenda ya kusambaza mafaili Dodoma nzima. Haleluya. Nimeingiza pesa ambayo hata ningekaa mwezi mzima nisingeweza kuingiza hiyo hela. Bwana asifiwe. Dunia inasubiri baraka zetu. Dunia inasubiri rehema za wana wa Mungu. Dunia imechoka. Usione watu wanafoka foka huko maofisini. Nakwambia umepigizwa na shetani vibaya. Wateule twendeni tukamuonyeshe Mungu. Wana wa nuru muwe na hekima. Haleluya. Dunia inasubiri majibu kutoka kwetu. Haleluya. Haleluya. Sio watu wamenuna na wewe umenuna.
Akwambia naomba hela, hata kama una buku tusema nenda kapate chai. Kumbe hakuna iliyobakia mfukoni nyingine. Lazima tuonyeshe tofauti. Sisi pesa zetu zinatoka mbinguni Bwana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa Yesu akasema, mtu ambaye anajiwekea maakiba asijitajirishe kwa Mungu. Sasa tunajitajirishaje kwa Mungu? Soma 30 mpaka 33. 30 mpaka 33. Hiyo hiyo Luka 12. Anasema hivi: kwa maana hayo yote ndiyo watafutayo mataifa ya dunia, lakini Baba yenu anajua ya kuwa mna haja ya hayo. Bali utafuteni ufalme wa Mungu na hayo mtaongezewa. Msiogope enyi kundi dogo. Bwana asifiwe. Kwa kuwa Baba yenu ameona vema kuwapa ule ufalme. Msiogope. Mwambie mwenzako fear not. Fear not. Usiogope. Viuzeni mlivyo navyo. Hapo ndio kazi inapoanza. Uza mitumba, uza duka lako, uza kila kitu. Sijasema mkauze. Fanyeni biashara, pigeni dili mpate pesa. Haleluya. Alafu mkishapata pesa, maana watu wakaanza, hii noma sasa. Viuzeni mlivyo navyo, mtoe sadaka. Haleluya. Jifanyieni mifuko isiyochakaa, akiba isiyopungua katika mbingu, mahali pasipokaribiwa na mwivi wala nondo, wala wa kuharibu. Kwa kuwa hazina yenu ilipo, ndipo itakapokuwepo na mioyo yenu. Sema sadaka. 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 Bwana asifiwe. Nakwambia jitahidi kumtolea Mungu sadaka. Kuna siri kubwa katika sadaka. Iko siri kubwa sana. Wengi wanajibana sana wasimtolee Mungu sadaka. Lakini nakwambia iko siri kubwa katika kutoa sadaka. Lakini follow instruction. Fuata maagizo, fuata maelekezo. Usipeleke kijingajinga tu. Wengi wamekamatwa mikono yao. Wengi wameshikiliwa mpaka wamezila kutoa sadaka. Wamekata tamaa, maana walikuwa wanatoa ili waonekane. Walikuwa wanatoa kwa raha zao. Walikuwa wanatoa ili nao waje wasaidiwe baadaye. Nasema toa kwa uongozi wa Mungu. Sio kila ombaomba unayemwona haya anatia huruma sana. Huruma za kibinadamu zitakuponza. Uwe na huruma za Mungu. Bwana asifiwe. Ndani yako Mungu akusukume, Mungu akuongoze, Mungu akupe maelekezo. Hiyo hela ulio nayo sio ya kwako, ni ya Mungu. Sikia ndani, Mungu anakuelekeza nini. Akikupa maagizo, fuata hayo maagizo, utamuona Mungu kwa namna ya ajabu sana. Hiyo ndiyo njia ambayo itakusaidia sana jinsi ya kufikia kuwekeza huko mbinguni. Bwana asifiwe. Toa sadaka. Kuna mtu mwenye Prado ameacha taa on. Asante sana, safi sana. Watu wa Morning Glory wanakuja na maprado yao. Kuna Prado limepaki hapo nje linawakawaka taa. Nasema mwakani wakati kama huu, wangapi wanataka kupokea Prado? Pokea. Hallelujah. Tusimame. Tumejifunza jinsi ya kuwekeza mbinguni, kutoa sadaka. Mungu atakupa maelekezo yoyote. Ukisikia Mungu anakuambia kitu, toa, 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 toa. Ujue kwamba hivi vyote tulivyo navyo vinapita tu. Ukisikia kutoa gari, toa. Ukisikia kutoa nyumba, toa. Kutoa kiwanja, nakwambia mbinguni hawatauliza ulikuwa na viwanja vingapi duniani. Utaviacha, watu watagombania huko. Mpe Mungu wewe. Kama kuna jambo adui amelikamata kwa watu ni kwenye kutoa sadaka. Adui ameshikilia, watu wameving'ang'ania vitu. Ndio hiki hiki nilicho nacho.
Jifunze kumtolea Bwana. Iko siri kubwa sana kumtolea Bwana. Nikwambie, kumtolea Bwana kunafungua milango mingi sana, kunafanya ubarikiwe sana. Hey, twende mbele za Bwana. Kataa roho ya ubahili. Shetani anaanza kukuonyesha shida ulizo nazo. Anakupa plani kama huyu jamaa, nitabomoa hiki, nitajenga hiki, nitabomoa hiki, nitajenga hiki. Omba tu huo moyo. Rimo kosakata. Shetani anaogopa sana watu wanaotoa sadaka, wanamtesa sana. Omba roho ya kumtolea Mungu. Ropo kosekete nigata. Kornelio aliambiwa, nimesikia maombi yako, nimeziona sadaka zako. Ropo kosakalamanda. Mwambie Mungu, niwezeshe tu, niwezeshe tu. Tumejifunza vitu vingi vya kutoa mbele za Mungu. Usiangalie umetoa shilingi ngapi. Kile Mungu alichokuelekeza, kile Mungu alichokuelekeza. Ropo kosakata moso tonomonda. Mwambie Mungu, niondolee ugumu wa kutoa fungu la kumi. Niondolee ugumu wa kutoa fungu la kumi. Ropo kosakata. Niondolee ugumu wa kumtolea Mungu. Niondolee ugumu wa kutoa kwa ajili ya Bwana. Nipe wepesi wa kukutolea Bwana. Nipe kuisikia sauti yako unaponielekeza, ili Ibrahimu awe rafiki wa Mungu kweli kweli. Nakwambia aliambiwa, nipe mtoto, nipe hivyo vitu vya thamani. Mtolee Mungu hata muda ulio nao. Mtolee Mungu ribo sakata. Unawekeza mbinguni, unawekeza mbinguni. Angalia hapa duniani umetoa kiasi gani? Umetoa kiasi gani kwa ajili ya vitu vya ulimwengu huu? Umewekeza vingi sana duniani. Angalia akaunti yako ya mbinguni inasoma kiasi gani? Ropokosekita. Mwambie Mungu, niongezee, nipe neema ya kutoa, nipe neema ya kutoa, nipe neema ya kutoa, nipe neema ya kutoa. Hii mali ya udhalimu tunaipata kwa shida, kwa jasho. Nasema nifundishe kukutolea Bwana, niongezee viwango namna ya kukutolea, nijue kutoa, kutoa. Heri anayetoa kuliko anayepokea. Heri kutoa, ni Yesu mwenyewe alisema, heri kutoa, heri kutoa, heri kutoa. Nisaidie Bwana, nisaidie. Nimewaza sana juu ya mambo yangu tu, sijawaza juu ya ufalme wa Mungu. Kwa ajili ya injili nimetoa nini? Kwa ajili ya ufalme wa Mungu nimetoa nini? Kwa ajili ya ufalme wa Mungu nimetoa nini? Ribo sakatata ropromosotonomokotete rimondorobosatatatatatatamanda robokopokosakatatato romondorobosata ropromokotete. Kuna watu Mungu ataanza kusema nao. Kuna watu Mungu ataanza kuwapa maelekezo. Usiogope, ni mlango wako wa kufanikiwa, ni akaunti yako mbinguni isome sawa sawa. Tena unapokuwa na shida sana, ndipo Mungu atakwambia toa. Anataka akaunti ijae mbinguni. Nakwambia mambo yanapozidi kuwa magumu, utasikia sauti ikikwambia toa. Ribokoseketete. Nasema fuata maelekezo, fuata maelekezo. Mungu anataka hazina yako ijae. Kuna mambo amekusudia kuachilia, kuna mambo amekusudia kuachilia, kuna vitu amekusudia kuachilia. Ndio maana anakuambia toa. Ropo kosekete nimesokototo remendorobosatata jomokoloboboriandorobosakatatata robosapatata namondorosa robodobodediko. Unaweza kufanya zaidi ya tuliyoyaomba. Robo kosekete nindorobo santara robo romondorobo sakata nindoro robo mondorobo sete nikototo.